Shoprite.
Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Ofisi ya Ardhi mkoa wa Arusha imefanya kikao na wadau wa ardhi mkoa wa Arusha, wakiwemo wadaiwa wakubwa wa kodi ya ardhi, taasisi binafsi na taasisi za umma, na kuwaeleza kuchangamkia fursa ya awamu ya pili ya msamaha wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kulipia kodi ya ardhi bila riba ya malimbikizo ya nyuma, hali itakayosaidia wamiliki hao wa ardhi kuokoa kiasi kikubwa cha fedha kama watalipa kodi hiyo kabla ya tarehe 30 ya mwezi huu wa 4. Katika mkoa wa Arusha pekee, serikali itakuwa imetoa msamaha wa zaidi ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania ikiwa wamiliki wote wa ardhi wanaodaiwa watalipa kodi hiyo katika kipindi hiki cha msamaha, kama hapa anavyobainisha kamishina wa ardhi mkoa wa Arusha ndugu Idrisa Keyela alipokuwa akizungumza na wadau hao.
Tunataka tutumie fursa hii kutoa taarifa ya msamaha wa riba ya kodi ambao ulitolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambao alitoa mwanzo kuanzia kipindi cha mwezi wa 7 hadi mwezi wa 12 mwaka jana. Kuna watu wakapata fursa ya kutumia ile fursa na wakasamehewa kodi ya riba. Lakini pamoja na hiyo, Mheshimiwa Rais baada ya kushauriwa na waziri wetu Dr. Angelina Mabula akaamua kuongeza kipindi cha msamaha wa kodi ya ardhi. Kwa hiyo yote hiyo ikaonekana kwamba ni muhimu tuwape taarifa, kwa sababu kuna watu ambao hawana taarifa sahihi kuhusiana na swala hili. Kwa hiyo labda nianze kueleza kodi ya ardhi. Kodi ya ardhi ni kodi kama mnavyofahamu, sisi Tanzania watu wote tuna nini? Tunakodisha ardhi. Ardhi yote ni ya Mheshimiwa Rais. Na kama ni ya Mheshimiwa Rais, sisi tunaopewa vipande vya ardhi tunakodisha kwa Mheshimiwa Rais. Sisi kama Wizara ya Ardhi tumepewa mamlaka ya kusimamia ukodishaji. Ndio maana inaandikwa mikataba baina ya wamiliki pamoja na serikali. Mimi kama kamishna na saini kwa niaba ya serikali, lakini mwananchi anaopewa au taasisi inaopewa ina saini kwa niaba yao. Kwa hiyo ni mikataba ya ukodishaji. Kwa hiyo kutokana na hiyo mikataba ya ukodishaji, ndio maana tuna jukumu la kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye alikodishwa kipande cha ardhi anapaswa kulipia kodi ya ardhi. Hii ni tofauti na kodi ya majengo ambayo ilikuwa inakusanywa na TRA, lakini sasa hivi inarudishwa halmashauri, kwamba kwenye zile nyumba zilizojengwa pia kama Mtanzania una jukumu la kuhakikisha unalipa kodi. Lakini hapa sisi kama Wizara ya Ardhi tunaongelea swala la kulipa kodi ya ardhi. Lakini ukitizama kwa mfano, kati ya utaona watu tuliowaita, baadhi ya watu ambao tumewaita hapa, kodi ambayo serikali inadai ni shilingi bilioni 6 na milioni 201 kutoka taasisi na watu binafsi ambao wengine tumewaita hapa. Lakini katika kiasi hiko ni shilingi bilioni 3 na milioni 410 ndio kiasi ambacho kinalipwa kama principal amount. Lakini riba ni bilioni 2 na milioni 400. Kwa hiyo tujue kama Watanzania, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kasacrifice sana kwa kutoa huo msamaha wa kodi, na sisi tuutumie huo msamaha wa kodi, kwa sababu tusipotumia hii bilioni 2 tunatakiwa tuilipe. Kwa hiyo kila mtu ambaye anajua kwamba anadaiwa aitumie hii nafasi kama fursa ya kulipa pungufu ya asilimia kubwa ya deni lake. Mheshimiwa Rais alitoa kipindi cha miezi 6 kuanzia 1st of July hadi 31st of December ili watu waweze kutumia hiyo fursa, lakini watu wakadai bwana, sisi hatukuwa na taarifa. Ndio maana leo tumewaita kuwapa taarifa kwamba bado kipindi cha kulipa bila riba kipo. Na kila mmoja ukitizama, labda tuchukulie mfano Tanzania Airport Authority, ambao Tanzania Airport Authority wao wanadaiwa kulingana na ile kodi iliyokuwa imekadiriwa, wanadaiwa jumla ya shilingi bilioni 3 na milioni 673. Lakini katika hiko kiwango ambacho ni principal ni bilioni 2 na milioni 31, lakini riba ni bilioni 1 laki nne na bilioni 1 milioni 462. Kwa hiyo utaona ni kiasi kikubwa cha takriban bilioni ambacho tukitumia hii fursa angeweza kusamehewa. Hiyo ni taasisi kubwa, lakini hii hali imeshuka hadi kwa wananchi wa moja wa moja ambao wanadaiwa, lakini wakilipa katika kipindi hiki hadi tarehe 30 mwezi wa 4 watasamehewa fedha nyingi. Kwa ndugu zanguni, hili ni fursa tuitumie. Tuitumie kwa sababu haiwezi kuja tena. Tusipoweza kulipa hadi tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka huu, basi ile riba tutatakiwa tuilipe kama kawaida. Hiyo ni moja. Swala la riba ambayo naomba tuliwekee mkazo. Kila mmoja wenu hapa tutamwambia anadaiwa shilingi ngapi, riba yake ni shilingi ngapi, aweze kulipa katika kipindi hiki kabla ya tarehe 30 mwezi wa 4. Pamoja na hayo, tulikuwa pia tunapenda kutoa ufafanuzi wa swala la msamaha kwa taasisi za serikali. Kwa taasisi za serikali, ukitizama kwenye mabadiliko ya sheria katika kifungu cha 33A 1 kinaeleza kwamba kuna baadhi ya taasisi za serikali zinaweza kusamehewa kodi. Taasisi hizo ni central or local government, yani kama wizara tofauti tofauti zinaweza kusamehewa. Government institution or organizations, taasisi mbalimbali za serikali pia zinaweza kusamehewa. Non-profit organization ikiwemo taasisi za kidini, taasisi za afya, taasisi za elimu na taasisi nyingine ambazo zinatoa huduma bila ya faida. Hiyo yote tunatakiwa tujue, lakini kuna utaratibu ambao unapaswa kufuatwa. Tukumbuke kuna taasisi nyingine zinaweza kuwa za serikali lakini bado zinafanya faida. Inaweza kuwa labda halmashauri, lakini hiko kiwanja wanakitumia kwa ajili ya stendi na pale wanaingiza faida. Kwa hiyo hiyo lazima ilipwe. Lakini kama ni halmashauri alafu ni ofisi tu ya mtendaji kata, basi hapo alipe. Halmashauri lakini eneo hilo ni eneo la shule ya msingi, hawalipi. Taasisi ya kidini ambayo eneo wanalitumia kwa ajili ya ibada peke yake, nao hawalipi. Lakini unaweza kukuta taasisi ya kidini ina eneo kubwa ambao sehemu nyingine ni kwa ajili ya ibada, sehemu nyingine kwa ajili ya matumizi mengine mengine. Hiyo lazima walipe. Zile sehemu nyingine tunafanya apportionment, wanakuja wanatuambia sisi sehemu hii tunatumia kwa ajili ya ibada ni eneo hili, eneo hili lingine linatumika kwa ajili ya labda kilimo, linatumika kwa ajili ya la shule ambao tunapata faida, linatumika kwa ajili ya maduka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii nimeona kwamba ni muhimu tulijue. Lakini kwenye utaratibu wa kuomba msamaha kwa maeneo yasiyozalisha faida, inachotakiwa kwanza kuwepo na maombi ya msamaha wa kodi, yani barua ambayo pia inaambatanishwa na fomu namba 73.
Viambatanisho vyake ni pamoja na hatimiliki au barua ya toleo, cheti cha usajili cha hiyo taasisi ambayo labda ni non profit organization. Alafu vigezo vya kuamua ni kwanza, lazima tutizame matumizi ya ardhi husika. Inawezekana ikaonekana kama wanasema ni non profit organization, labda tuchukulie mfano labda Aga Khan, lakini ukitizama kodi ambayo inaolipwa pale au matumizi, fedha wanaopokea pale ni kubwa. Gharama za hospitali ya Aga Khan ni kubwa kwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ile pekee ni non profit organization. Lakini tunatizama pia usajili wa taasisi kuonyesha kwamba usajili wake unasema kwamba hiyo taasisi hailipi, haizalishi faida. Na pia lazima tuende site kwenda kukagua kuona kama hiyo taasisi inatumia lile eneo bila kuzalisha faida. Kwa hiyo swala la msingi tutumie hizi fursa zilizokuwepo. Lakini tunapenda kuwasihi kwamba baada ya tarehe 30 mwezi wa 4 kutakuwa na zoezi sasa la kuwapeleka mahakamani wale wadaiwa sugu wa ardhi.
Kumbe labda niongee kitu kimoja, kuna changamoto sijui yani tulio wengi tunapenda kujitokeza nyakati za mwisho, wakati ule msamaha unapoisha, ndio unakuta mtu anakimbizana na mafaili yake labda na nyaraka zake kuomba afutiwe lile deni la interest au ile tozo, wakati kipindi kirefu kilichopita alikuwa amerelax. Sasa hili lilivyotokea, maombi kama hayo yalikuja na yakawasilishwa katika ngazi za juu, ndipo ikatokea awamu nyingine ya msamaha. Huu msamaha ambao unaisha sio wa mara ya kwanza. Huu msamaha unaoisha ni wa mara ya pili, si ndio wajumbe? Si kama mnakumbuka, msamaha wa kwanza ulitolewa tangu mwaka jana, watu hawakujitokeza. Msamaha mwingine umetolewa kipindi hiki, na sijui kama watu watajitokeza pia, lakini tunawatia moyo mjitokeze, kwa sababu fursa ndio hii. Isije baadaye mtu anajitokeza na kuja, mimi sikuwa na taarifa tena na deni kubwa, anakuwa katika hali fulani ya kuhamaki, wakati muda uliokuwepo mrefu hakujitokeza. Kwa hiyo mimi niwatie moyo, tujitokeze kipindi hiki, tujaribu katika kipindi hiki kidogo, pengine tutafanya jambo fulani. Kwa wale ambao tuna madeni makubwa tunaweza tukafanikiwa. Kwa mfano mama pale, tunaweza tukafanikiwa tukitoa ile milioni 3, ni kitu fulani, ni asilimia fulani katika ile deni. Ni kama asilimia 30, ni kitu kikubwa. Mimi langu ni hilo tu, tutumie fursa ambazo zinatolewa.
Asante. Kwa majina naitwa Isimbo Samuel Kweka, mimi ni mfanyakazi wa Serena Car and Tours. Kwa kweli utaratibu huu tuliokuja kufuatilia hapa ni mzuri. Tulipewa grace period ya miezi kadhaa, lakini elimu tuliopewa ilikuwa inatolewa kwenye maredio na magazeti ambayo walitumika wasanii. Na wasanii sio watu wa kuongelea habari ya ardhi. Ardhi ni kitu ambacho ni sensitive sana, kinahitajika kufanywa na wenyewe wale makamishna wanaofanya kazi ofisi ya ardhi. Lakini sisi tulikuwa tunaona kama Mrisho anafanya kama matangazo ya kisanii. Hatukuona kama ni ofa tuliopewa na rais ya grace period ya kulipa kwa kipindi kifupi. Na sasa hivi tuna mwezi, sio mwezi, ni wiki mbili tu za kumaliza madeni yetu ambayo tunadaiwa. Ila tulikuwa tunaomba kama rais angeweza kutupa grace period nyingine na elimu iendelee kutolewa na itolewe na wadau wale wale watu wa ardhi na sio kutuletewa watu wa wasanii.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Papu kununua bima kwa urahisi na uharaka.
Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.